Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Maana ni kama dakika 3 timu imefika ya maafisa hapa. Lakini kwenye matangazo yenu lazima mtoe elimu sasa kwa wananchi kwamba sisi tumepata mafunzo na hapa tuna wataalamu wetu wameshapata mafunzo hayo, na ikitokea dharura ya abiria msije mkapani. Sisi tumejipanga vizuri na tunavitendea kazi vyote vya huduma ya kwanza. Isije ikatokea ndani ya kivuko mtu anakohoa, kila mtu anaruka, au katikati hapo watu wanavunja magrili wanatoka. Na hii kwa Kigamboni, ndugu waandishi wa habari, tumekaa na viongozi wote wa madhehebu ya dini ndani ya wilaya ya Kigamboni, tumeshawaeleza na wao watoe wa maafisa wao wawili wanaohudumia kanisa au msikiti, tuwape mafunzo na wao waandae eneo maalumu ambalo ni la kumweka mshukiwa kama ni muumini. Unaweza ukawa kanisani, we mchungaji unaendesha ibada, huku wananchi waumini wako huko, kumbe kuna mtu anakohoa na nini, ikaibuka sintofahamu, watu wakajikuta wanapita kwenye mlango ule wanakanyagana, ikaleta madhara makubwa. Kwa hiyo na wao wawaambie waumini wao, na tumeshawaelekeza waweke eneo hilo la kujitenga kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza, huku wakifanya mawasiliano na maafisa wetu wa afya. Lengo ni nini? Ni kuambia Watanzania kwamba udhibiti wa Corona kama serikali tumejipanga vizuri. Kikubwa ni taarifa kwa wananchi wetu pale wanapoona mshukiwa wasipaniki, watoe taarifa haraka. Kwa hiyo kwenye misikiti ya Kigamboni, makanisa ya Kigamboni, huduma za ibada zitaendelea, lakini kwa kukubaliana wataweka eneo maalumu na tutatoa mafunzo maalumu kwa maafisa wao wawili wanaohudumu kanisani au misikitini, ili mmoja ya muumini pale wakati huduma ya ibada zinaendelea, ikitokea dharura, basi ibada iweze kuendelea na yule mshukiwa aweze kupata huduma ya kwanza na aweze kupata huduma zingine za kiuchunguzi. Kwa hiyo na kwenye vivuko nako tumejipanga vizuri na nyinyi wenyewe mmeona. Sasa tutakuwa tunaboresha, lakini na matangazo yetu, nirudie, kivuko hiki ni cha muda mfupi. Kama hapa unavyoona tulivyofika tu, kivuko kingine kishapiga au ni kinaondoka. Kwa hiyo inachukua dakika 5, dakika 7 watu wanaingia kwenye vivuko, dakika 5, dakika 7 watu wanashuka kwenye kivuko. Kwa hiyo yapo matangazo tumeyapata kutoka serikali kuu ya kutangaza, lakini kutokana na unyeti wa huduma hii na muda mfupi, tumeshakubaliana na uongozi wa kivuko na mganga mkuu wa wilaya wayafanye matangazo yawe mafupi ili yakidhi elimu kwa muda huu mfupi. Wananchi wengi wanavuka, wananchi wengi wanashuka. Kwa hiyo matangazo yetu yatakuwa ya sekunde 30, tangazo moja limeisha, dakika moja tangazo limeisha, ili ile elimu sasa iweze kuwafikia vizuri. Kwa hiyo nimeridhishwa kabisa na jinsi kivuko kinavyojitahidi kuchukua tahadhari, lakini nimeridhishwa na wananchi wangu nao jinsi ambavyo wanavyochukua hatua. Tumeona wananunua sanitizer, wananunua maski, wanaweka kwa dharura. Na hizi maski tuwaombe na Watanzania wenye uwezo, kama una uwezo nunua maski mbili. Ukiwa kwenye daladala ukimwona mwenzako kama anashukiwa, mnamshuku, sio mnakimbia mnamwacha. Kwanza mtaumizana, alafu ugonjwa wenyewe mpaka sasa serikali imechukua jitihada kubwa sana kudhibiti. Unachukua kwenye pochi maski yako unavaa, unachukua pochi nyingine unamvalisha yule ambaye anashukiwa, ili muendelee kuwa salama. Akifika kwenye kituo mumshushe mwenzenu, mumkabidhi kwenye eneo ambalo wataalamu wote watafika, aendelee kupata huduma. Lakini na niwaombe, sanitizer zimepanda bei, serikali inafanya utaratibu wa kuongea na wanaouza ili kudhibiti bei hii isipande kwa sababu ya janga hili. Ila pamoja na yote, gharama haiwezi kulinganisha na maisha yako. Ukiwa na sanitizer yako kwenye pochi, kila hatua unayoenda kupata huduma au kumaliza shughuli moja, unachukua unanawa tu. Kama wakina mama tuna poda, tuna lipstick kwenye pochi zetu, tuna mawanja. Kwani usinunue sanitizer yako ya shilingi 1500, 2000 ukaweka? Hii ni usalama wako, wenzako wanaokuzunguka na familia yako. Mmetoka asubuhi mmeenda kuzunguka kutafuta riziki Kariakoo, wapi huko mmezunguka, mmeshikana shikana. Ukishamaliza hiyo shughuli unaenda pointi nyingine, nawa, chukua kwenye pochi, maana sio kila sehemu unapoenda kupata huduma kutakuwa na maji na sabuni. Lakini unaweza ukatoa kile ni portable, kinabebeka kwenye pochi, kichupa kidogo, unanawa. Ukishuka kwenye daladala unanawa, Unabeba mzigo wako unaenda nyumbani, ili ukifika nyumbani ukifungua milango ile na mikono yako inakuwa salama kwenye familia. Lakini hata Kariakoo ushanunua vitu vyote, unatoka pale sasa. Huyu chenchi ya nyanya kakurudishia, huyu chenchi ya vitunguu kakurudishia. Umeshashikana na watu wengi, umefanya huduma nyingi sana. Ukimaliza pale Kariakoo ndo umetoka, kabla hujapanda daladala au hujafungua kitasa cha gari yako, weka mzigo wako chini, nawa na sanitizer yako. Utakuwa hata ukishika kitasa kile unaingia kwenye gari yako, una uhakika kama kuna chochote huko virusi ulikopita, utakuwa uko salama na hata huko unakwenda ni salama. Kwa hiyo mimi naamini udhibiti wa ugonjwa huu ni rahisi, wananchi wasipaniki, na serikali yetu imeendelea kuchukua hatua.